Maneno ya Lissu, lakini pia na msimamo mkali na msimamo mkubwa ambao Tundu Antipas Lissu ambaye pia amekuwa akijiaminisha kwamba yeye ndo atakayekuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema, na huku akiwa anasema kwamba bendera za chama Chadema zitasimama kwa mwaka 2025, na yote imekuwa ni imani yake kwa upande wake, lakini pia na wanachama wa Chadema katika mapinduzi ya kuweza kuing'oa chama cha CCM katika madaraka. Bila shaka haiwezi kuwa rahisi na sio rahisi hivyo kwa upande wangu jinsi ninavyoona, kutokana na mizizi lakini pia na msingi ambao umeweza kutengenezwa na chama cha CCM, lakini pia na uboreshwaji mkubwa kabisa ambao unazidi kuendelea kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya chama cha CCM akiwa kama mwenyekiti. Hivyo kwa mapinduzi ama imani ya Lissu kuweza kuing'oa chama cha CCM katika madaraka kwa mwaka 2025 huenda ni mipango, lakini pia ni mikazo na ni sehemu kubwa kabisa ya wao kuweza kutengeneza mipango madhubuti ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba wanaing'oa chama cha CCM katika madaraka. Lakini yote kwa yote, kila mmoja amekuwa na pendekezo yake binafsi. Je, wewe kwa upande wako unaona kwa kile ambacho Lissu lakini pia na chama Chadema kimekuwa katika sehemu ya mipango yao, unaona kitafanikiwa ama ni sawasawa wanajisumbua? Yote kwa yote, cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.